Karibu tena mtazamaji, ambapo kamati ya bunge la seneti kuhusu ugatuzi na mahusiano kati ya serikali zote mbili imeelezea kutamaushwa kwake na hali ya miundo msingi katika masoko yote kaunti ya Vihiga. Kamati hiyo chini ya uongozi wa seneta wa Wajir Abbas Mohamed imekuwa katika ziara kwenye kaunti ya Bungoma na Vihiga ikisema kwamba licha ya fedha kunradhi kutumwa kwenye magatuzi, matunda bado hayaonekani.
Kama gavana amepewa pesa, nanyi mfuatilie muone hizo pesa kweli zinafanya kazi. Kwa maana mkiangalia kama Kakamega, barabara nyingi zimetengenezwa lami, lakini hapa mkiangalia sioni lami yoyote ambayo imetengenezwa.
Tumeona barabara zingine ziko mbovu, tumeona stalls zenyu ziko mbovu, na pia mmetuambia kwamba serikali ya kaunti imesema mlipe shilingi 20,000 by July. Hiyo tumesikia. Alafu kamati itaandika ripoti ambayo itajadiliwa kule Senate na majibu na recommendation mtapata, kwa sababu tunataka hii town yetu ya Mbale, kwa sababu ndio headquarters yetu, ikuwe safi, ionekane kama city.
Hii soko haipendeshi hata kidogo na haifai, kwa sababu kwa moja ni barabara, ya pili wananchi hawana stalls ya kutosha. Nafikiri kaunti tuandikia ripoti ya kutosha na tutasema ukweli ya mambo, na hivyo tunasema mheshimiwa seneta wenu ni mtu wa kazi mingi sana na mtu wa bidii sana, lakini sasa nataka usisi akuja hapa tena akae na nyinyi mkuje na suluhu na kaunti pamoja, si ndio? Hiyo nafikiri ndugu yangu kuja hapa tena rudi ita watu ya kaunti yote, governor pamoja na governor, look for a solution because as it is hii.